Anwauhuma, shirki na ukafiri na sampuli zake. Ni nini ashirku na ni nini alkufr na sampuli zake ni zipi? Ndio mabhathi hii ya nne itazungumzia masala haya. Wafihi matalib, na ndani ya mabhathi hii kuna matlabu nyingi. Ma min raibin anna fi ma'rifati almuslimi lishirki walkufri wa asbabihima wa wasailihima wa anwa'ihima fawaid adhima idha arafaha ma'rifatan yaqsudu min waraiha as-salama min hadhihi ash-shururi wan-najat min tilka al-afat. Wallahu subhanahu yuhibbu an ta'rifa sabila al-haqqi lituhibba wa tasluk, ويجب أن تعرف سبل الباطل لتجتنب وتبغض. والمسلم كما أنه مطالب بمعرفة سبيل الخير ليطبقها، فهو كذلك مطالب بمعرفة سبل الشر ليحذرها. ولهذا ثبت في الصحيحين عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنهما أنه قال: كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير، وكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني. ويقول عمر ابن الخطاب رضي الله عنه: إنما تنقض عرى الإسلام عروة عروة إذا نشأ في الإسلام من لا يعرف الجاهلية. والقرآن الكريم مليء بالآيات المبينة للشرك والكفر والمحذرة من الوقوع فيهما والدالة على سوء عاقبتهما في الدنيا والآخرة، بل إن ذلك مقصد عظيم من مقاصد القرآن الكريم والسنة المطهرة، كما قال الله تعالى: وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. وفيما يلي ذكر لبعض المطالب المهمة المتعلقة بهذا الجانب. المبحث الرابع: الشرك والكفر وأنواعهما، وفيه مطالب. ما من ريب، hakuna shaka yoyote, anna fi maarifati almuslimi lishirk, kwamba katika kufahamu muislamu shirki, walkufri, na kuifahamu kufru, wa asbabihima, na kufahamu sababu zao, wa wasailihima, na kufahamu njia zao, njia za shirki na kufru, wa anwaihima, na sampuli zake, sampuli zao, sampuli za kufru na shirki. Fawaida adhima, hakuna shaka kwamba kuna faida kubwa. Idha arafaha ma'rifatan yaqsudu min waraiha assalamata min hadhihi shurur, atakapokuwa mtu amejua kujua ambako anakusudia nyuma ya makusudio hayo au nyuma ya kujua huko anakusudia kusalimika na shari hizi, wanajata min tilka alafat, na kusalimika au kuokoka na balaa hayo. Ikiwa Muislamu anataka kujua ambako lengo lake ni kusalimika na balaa hili, basi makusudio hayo ni makusudio makubwa na ni jambo kubwa. Wallahu subhanahu wa ta'ala yuhibbu an ta'rifa sabila alhaq, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye anapenda wewe uijue njia ya haki, lituhibba, ili uipende, watasluka, na ili uifuate, uiandame njia hiyo. Allah anapenda wewe ujue njia ya kheri, uijue ili uipende na ili uifuate, na usifuate kiupofu.
Wayajibu an ta'rifa subul albatil wa yuhibbu an ta'rifa subul albatil litajtaniba wa tubghidh, na pia anapendelea uijue njia ya batil ili uiepuke na uichukie. Muislamu anatakiwa aishi kwenye kujua kwamba hii ni haki, aipende na aifuate, na hii ni batil, aichukie na aiepuke. Walmuslim kama annahu mutalabun bimarifati subuli lkhair, na muislamu kama vile ambavyo anatakiwa kuijua njia ya kheri, liyutabiqaha, ili aifuate aifanyie kazi, fahuwa kadhalika mutalabun bimarifati subuli shar, na yeye vile vile anatakiwa muislamu aijue njia za shari, ajue njia ya shari au azijue njia za shari, liyahdharaha, ili azitahadhari. Kama vile ambavyo unatakiwa ujue kheri na namna ya kuiendea kheri, pia vile vile unatakiwa uijue shari ili ujue namna ya kuweza kuiepuka shari hiyo. Walihadha thabata fi sahihain, na kwa sababu hii imethibiti katika vitabu viwili sahihi mbili, sahihi al-Imamu al-Bukhari na sahihi al-Imamu Muslim rahmatullahi alayhima, an Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhuma annahu qala, kwamba yeye Hudhaifa amesema, kana an-nasu yasaluna rasula Allahi sallallahu alayhi wasallam anil khair, watu walikuwa wakimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu mambo ya kheri. Watu wakimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam wakimuuliza ni lipi jambo la kheri, ma huwa afdalul fadail, ni ipi bora ya mambo bora, ni lipi jambo lililokuwa bora zaidi, ni ipi kadha. Watu wanauliza kuhusiana abwabul khair wa turuqul khair. Asema wa kuntu as'aluhu anil shar, na ilikuwa mimi ninamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mambo ya shari, makhafatan an yudrikani, kwa kuogopea isije ikanidiriki shari. Yani pia ilikuwa nikimumina muuliza sana, ni ipi shari, ni jambo gani ovu, jambo gani baya, nauliza yale mambo mabaya ili nijiepuke na mambo hayo nisiadiriki wala yasidiriki. Na haya ni kama anavyosema mshairi, araftu sharra la li sharri litawaqihi waman la ya'rifu alkhaira min alsharri yaqa'u fihi. Araftu sharra la li sharri litawaqihi waman la ya'rifu alkhaira min alsharri yaqa'u fihi. Nimeijua shari si kwa ajili ya kutaka kufanya shari. Araftu sharra la li sharrin, nimeijua shari si kwa ajili ya kutafuta shari. Litawaqihi, ili nijikinge nayo, ni kwa ajili ya kujikinga na shari hiyo. Limadha? Kwa sababu man la ya'rifu alkhaira min alsharri, yule asiyeweza kupambanua baina ya kheri na shari, yaqa'u fihi, ataingia katika shari. Kwa hiyo Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhuma asema, mimi nilikuwa nikiulizia yale mambo mabaya mabaya, niambie jambo baya ni jambo gani, shari ni ipi, nauliza mambo ya shari ili nijiepushe na shari. Makhafatan an yudrikani, kwa kuogopea isije ikanidiriki shari. Wayaqulu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, anasema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, innama tunqadhu ura al-islam. Nini maana ura? Kifungio, kifungo. Kwa lugha iliyonyoka sisi tusema nini? Komeo. Ha? Ura maana yake ni ura. Abu Rahma. Itakuwa ura ni mufrad au urwa ndio mufrad? Urwa. Ha? Hapa sema hivi, innama tunqadhu ura alislami urwatan urwatan, Kwa hiyo itakuwa urwa ndio mufrad. Kwenye Qur'ani imekuja kwa mufrad au kwa jamu? Imekuja faman istamsaka faqad istamsaka bilurwati alwuthqa, asema katika suratu al-Baqara, sio? Faman yakfur bit-taghut wa yu'min billahi faqad istamsaka bilurwati alwuthqa, bilurwati alwuthqa. Urwa maana yake ni fundo, kama ni kamba sasa umeifunga alafu ukatia fundo pale, sio? Inaitwa urwa. Sasa asema Uislamu utafunguliwa fundo moja baada ya nyingine, innama tunqadhu ura alislami, hakika hapana vingine yatafunguliwa mafundo ya Uislamu urwatan urwa, fundo moja baada ya fundo jingine. Kwa maana Uislamu utavunjwa kidogo kidogo, Uislamu utachanguliwa kidogo kidogo. Idha nashaa fil islami, watakapopatikana, watakapokulia katika Uislamu, man la ya'rifu aljahiliya, wale wasiojua jahiliya. Maana yake nini maneno haya? Uislamu utavunjwa wakipatikana watu ambao hawajui jahilia ni ipi. Wao wamekuta tu, wameingia Uislamu wamekuta hivi, lakini hawajui jahilia ikoje. Kwa hiyo kuna kheri kwa watu waliokuwa kwenye jahilia kwanza, alafu wakaingia kwenye Uislamu, sio? Ndio maana yake. Yaani kwamba watu walikuwa katika mambo yao huko ovyo ovyo, alafu baadaye wakatoka wakaingia katika kushikamana na dini. Sasa kwamba hawa ndio bora au ni wale waliokulia katika Uislamu. Sasa Umar anasema innama tunqadhu ura alislami idha urwatan urwatan idha nashaa fi lislami man la ya'rifu aljahiliya. Uislamu utavunjwa, utafunguliwa, mafundo ya Uislamu yatafunguliwa, yatachanguliwa fundo moja baada ya jingine, watakapopatikana, watakapokulia katika Uislamu yule ambaye au wale ambao hawajui jahilia. Maana yake nini? Ni kushajiisha watu kwanza waanze katika mambo yao ya jahilia na mambo maovu na uhuni na nini, halafu baadaye ndio washikamane na dini. Au maana yake nini? Nani anaweza kutoa maelezo? Au ndio mara ya kwanza kusikia maneno haya? Kuna maelezo bora.
Kwa makusudio ni kwamba wale wasioweza kutenganisha yale ya Uislamu na yasiyokuwa ya Uislamu.
Tayeb, tunaweza kusema kwamba makusudio hapa ni kujua tu. Makusudio ni kujua, si kwa maana kwamba lazima uwe umepitia, kwamba likizungumza mathala jambo fulani halifai, basi lazima kwanza uwe umepitia alafu uwe ulijua vizuri. La, si sharti upitie kwenye kila kitu. Lakini mtu hajui ubaya wa mambo fulani na mambo fulani, hajui. Huyo hawezi kuijua ile neema aliyonayo ya Uislamu mpaka ujue ubaya wa ule ujinga, ujue ubaya wa jambo fulani na madhara yake, uone madhara yake kwa watu, kwa ibra. Lazima uwe na ibra na watu kwamba fulani kafanya hivi akapatwa na hili, fulani alikuwa hivi akawa hivi, fulani kafanya hili akapatwa na hili. Kwa hiyo yale unayaona kwa watu, namna watu walivyokuwa wanapopata hizaya, au watu namna wanapopata neema kwa jambo fulani na mambo fulani, ukawa una ibra kwa watu. Kwa hiyo ukawa unayajua yale maovu, kuyajua tu, sio lazima uwe umeyafanya. Kwa hiyo anasema Uislamu utavunjwa ikiwa kuna watu hawajui kinyume cha Uislamu, kwa sababu watakuwa hawajui neema ya Uislamu ikoje. Lakini wakijua ubaya wa kukosa Uislamu watafahamu neema ya kuwa na Uislamu. Wakiona ule uzito wa ufakiri, ndio watajua neema ya mali. Mtu akishaona ule ukubwa na ubaya wa ujinga, ndio watajua neema ya ilmu. Tumefahamu? Kwa hiyo mtu kama ikiwa hajui neema ya kitu fulani alichokuwa nacho, bila shaka kwenye makosa makubwa. Na hili linakuja kutokana na kwamba hujui kinyume chake, kwa kuwa umeghafilika au huzingatii.
Kwa hiyo Uislamu ni neema, na ukitaka kujua neema ya Uislamu waangalie kwenye walio katika kufuru. Ilmu ni neema, ukitaka kujua neema ya ilmu waangalie waliokuwa katika ujinga, namna wanavyoishi. Siha ni neema, na ukitaka kujua neema ya siha na afya yako waangalie wagonjwa. Funga safari, uamue tuende kwa hospitali, upite kwenye wodi za wagonjwa na kwenda kuwaangalia. Waangalie wagonjwa mahututi, wenye majeraha, wenye hiki, wenye operation, wenye kile, wenye kile, ndio utajua neema uliyokuwa nayo ya siha. Ukitaka kujua neema ya ujana, waangalie wazee namna walivyochoka na maisha yao wanavyoishi. Kwa hiyo ukitaka kujua neema ya Uislamu angalia jahilia. Kwa hiyo hajui hata Uislamu utavunjwa ikiwa kuna watu wanakulia katika Uislamu hawajui ujahilia ukoje. Maneno haya Umar radhiallahu anhu yanakusudia, walquranu lkarimu maliun bilayat almubayinati lishirki walkufri, na Qurani Karim imejazwa aya zenye kubainisha ushirikina na ukafiri. Walmuhadhirati min aluqui fihima, na zenye kutahadharisha kuingia katika mambo hayo. Wadalati ala sui aqibatihima fi dunya wal akhirah, na zenye kufahamisha aya zenye kufahamisha ubaya au mwisho mbaya wa mambo hayo duniani na akhira. Bal inna dhalika maqsadun adhimun min maqasidi alqurani alkarimi wassunnati almutahhara, bali hilo ni miongoni mwa makusudio, malengo makubwa miongoni mwa malengo ya Qur'ani na Sunna iliyotaharishwa. Kama qala Allahu ta'ala, kama qala Allahu ta'ala, kama alivyosema Allah ta'ala, wakadhalika nufassilu alayat walitastabina sabilu lmujrimin, na kama hivyo tunazipambanua aya ili zibainike au ibainike njia ya watu waovu. Aya zinapambanuliwa ili ibainike kwamba hii ni njia ya watu waovu na hii ya watu wema. Wa fima yali, na katika sehemu inayofuatia ifuatayo, dhikrun libadhi almatalibi almuhimma, kuna utajo kutaja baadhi ya matalibu yaliyo muhimu almutaalliqati bihadha aljanib, yenye kufungamana na upande huu. Kwa hiyo katika matlabu zinazofuatia ataelezea nini shirki, maana yake, na vile vile ataelezea anwai zake na sababu ya kupatikana kwake na kisamu zake na kila kitu chake, na kadhalika atataja masala ya alkufru katika matlabu nyingine ya pili, ni nini kufuru, sampuli zake, kadhalika aksamu zile za kufuru alkhamsa, pamoja na kutaja vile vile adilla juu ya mambo haya. Wallahu taala a'lam. Tutaangalia kwa munasaba jinsi ulivyo, maana na siku nayo imesogea, na sasa tuko katika tunahitimisha ile kumi la pili, tunaanza kunaanza kumi la mwisho katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Leo tuko 20, sio 21. Kwa hiyo kumi la mwisho lishakwisha, la pili lishakwisha, limeanza kumi jingine. Kwa hiyo laila ni siku hizi za kumi la mwisho, ni siku za kuhuisha. Jana ni moja katika hiyo, sio usiku wa kuamkia 21 ambao ndio umepita, kadhalika 23, 25, 27 na 29. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza sana tukithirisha ibada katika masiku hayo. Kwa ujumla, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa likishaingia kumi la mwisho, shadda mizara, alikuwa anafunga kibwebwe sasa, anashamiri katika ibada, akiwashirikisha wake zake, akiwanasihi na wao, akiwamsha. Aiqadha lailahu, shadda mizara wa aiqadha laila au aiqadha ahla wa ahya lailahu wa shadda mizarahu wa aiqadha ahla, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, au kama jaa fi alhadith, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiuisha usiku, Katika kumi la mwisho alikadhalika akijitahidi katika ibada na akiwaamsha watu wake. Yote haya ni kupata kheri, ni kutaka kupata kheri za usiku mtukufu ambao kufanya ibada katika usiku huo ni sawa na miezi 1000 ambayo ni sawa sawa na miaka 80 na ngapi?
83 na
83 na miezi 4, sio miaka miezi 1000. Yani ukifanya ibada katika usiku mmoja tu, kama ulikuwa umesimama unaswali au unasoma Qur'ani au unafanya jambo lolote, unamdhukuru Allah, ule ujira wake unaopata ni sawa kwamba umefanya ibada hiyo kwa miaka hiyo tuliyotaja, miaka 83 na miezi 4. Kwa hiyo watu wajitahidi hasa kukithirisha kusoma Qur'an. Kwa hiyo tutaangalia kwa munasaba, pengine tukasimamisha darasa hizi labda kwa darasa ya Qur'an peke yake. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.